Alikuwa msaidizi wangu wa karibu. Sikuona kama itakuwa busara tuondoke hapa bila ya mimi kusema japo neno moja. Kwa hivyo nataka nichukue fursa hii niungane na walionitangulia kuzungumza kwamba sote tulikuwa tunamtambua marehemu Charles kwamba ni mtu mcheshi, ni mtu mchapakazi, ni mtu wa familia. Na mimi nayathibitisha haya kwa sababu mara zote tulivyokuwa naye, hata kama una stress kiasi gani, utacheka tu. Alikuwa hodari na mtu mcheshi wa kutufanya sote tu relax pamoja na majukumu na kazi nzito. Na kwa ofisi yangu mimi ambayo ina mambo mengi, stress ni kawaida, lakini mbele ya marehemu Charles tulikuwa tunacheka, tunafurahi. Kwa hivyo wale wote waliosema kabla yangu kwamba marehemu Charles alikuwa ni mtu mcheshi, tunaungana nao. Lakini alikuwa ni mchapakazi mzuri, kwa sababu kama tulivyosikia ni mtu aliyefanya kazi katika taasisi zote kuu za habari hapa Tanzania, kuanzia Radio Tanzania, Radio 1 na ITV, Azam TV au tuseme Azam Media, hata idhaa za Kiswahili za BBC na kule Ujerumani. Wakati nilipohitaji mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu, nilimpigia simu mimi mwenyewe nikamwambia nitakuhitaji uje kunisaidia katika kazi hii. Hakusita, alinijibu pale pale. Maana mimi nilimwambia kidiplomasia kidogo, nilimwambia chukua muda, tafakari, halafu nijibu. Akanambia kwa heshima ulionipa na kujibu sasa hivi kwamba niko tayari kuchukua kazi hiyo kuja kufanya kazi na wewe. Namshukuru sana marehemu kwa moyo wake wa kizalendo wa kuja kuitumikia nchi yake. Baada ya mazungumzo yetu hayo, nilijiona nina dhima ya kumpigia mmiliki ndugu Abubakar Bakhresa, nikamuomba kwamba naomba mruhusu Charles aje kufanya kazi na mimi. Na yeye hakusita. Kanambia, madam unamhitaji, sisi pia tunamhitaji, lakini tuko tayari kukupa, tunatambua kazi unayompa ni kazi ya nchi, tuko tayari. Kwa hivyo namshukuru Bwana Abubakar kwa kuniruhusu nimtumie marehemu Charles kwa kipindi hiki cha miaka 4 ambacho nilikuwa naye. Ndugu zangu, kuna fundisho tunalipata hata katika misiba. Fundisho lenyewe ambalo mimi nimelipata ni kwamba tuwe tayari kuwasifu na kuwaambia wafanyakazi wetu wakifanya vyema pale pale wanapofanya vyema. Tusingoje mpaka mtu kashatangulia mbele ya haki, leo hapa ndio tunatoa sifa zake. Charles alikuwa ni mfanyakazi mzuri, sote tunatambua kazi kubwa aliyokuwa anaifanya. Utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ulikuwa umefika kwa kila mtu kwa sababu ya kazi nzuri aliyokuwa akifanya yeye pamoja na wenzake. Lakini kama ilivyosemwa hapa, wakati tunatoa taarifa utekelezaji wa ilani ya CCM katika mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, watu wote waliridhika na kazi nzuri iliyofanyika na sauti nzuri iliyowekwa na Charles, na kwa kweli tutammisi sana, kwa sababu kama nilivyosema awali, alikuwa ni mtu ambaye anajituma, ni mtu ambaye mara zote alikuwa tayari kuhakikisha kwamba majukumu yake yanatimia. Kwa hivyo mimi leo Nataka niseme kwamba kama kuna jambo ambalo ninalijutia ni kutomwambia Charles mapema. Ndugu zangu, tumeondokewa na mtu mzuri, mtu mcheshi, mtu mchapakazi na mtu hodari wa kazi yake. Lakini ndio mapenzi ya Mungu na sote tuko katika njia hiyo hiyo. Nichukue fursa hii kutoa pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki na waombolezaji wenzangu nyote kwa kuja kumsindikiza ndugu yetu. Kwenye eneo la familia, sikupata nafasi ya kukutana na mke wake wala watoto wake, lakini nilikuwa nawajua kwa sababu alikuwa ananizungumzia kuhusu wao. Alikuwa karibu sana na familia yake, na naomba nisiseme hapa, lakini alinipa ombi linalohusiana na familia yake. Tutakuja kuzungumza mimi na nyinyi, lakini nimelipokea. Nataka niwahakikishieni kwamba nitaenzi kazi aliyonifanyia kwa kutimiza yale ambayo aliyataka juu ya familia yake. Ndugu zangu, mengi yameshasemwa, nadhani nisiongeze zaidi ya hapa. Niseme tu kwamba nimefarijika sana kwa maandalizi yaliyofanyika ya kumsindikiza ndugu yetu, rafiki yetu. Mungu alaze roho yake mahali pema peponi. Asanteni sana.
2006 alijiunga na shirika la utangazaji la BBC idhaa ya Kiswahili ambapo alifanya kazi hadi alipomaliza mkataba mwaka 2015. Mwaka huo alirudi tena nchini Tanzania na alijiunga na Azam TV ambapo alifanya kazi hadi mwaka 2021 alipostaafu rasmi utangazaji. Hivyo Charles Martin Hilary alifanya kazi ya utangazaji takriban miaka 41 mpaka alipostaafu. Maisha yake ya utotoni, Charles Martin Hilary aliishi pia na nyanya yake, bibi mzalia mama, aitwaye Lois Kaleza, ambaye ndiye aliyekuwa chanzo cha Charles Martin Hilary kuipenda tasnia ya habari na utangazaji. Bibi Lois Kaleza alikuwa mtu anayeipenda sana lugha ya Kiswahili na pia kila mara alimfundisha misamiati ya Kiswahili na matamshi yake, na mara kadhaa alimsikia akikosoa utamkaji wa maneno ya Kiswahili. Vile vile bibi yake huyo Charles Martin Hilary alikuwa mtu wa kufuatilia sana habari na kusoma magazeti, na alipopata matatizo ya macho kwa sababu ya uzee, alikuwa msikilizaji na mfuatiliaji mzuri sana wa redio, na hasa alisikiliza taarifa za habari na nakala za Radio Tanzania Dar es Salaam, Sauti ya Zanzibar na BBC. Kuna wakati Charles Martin Hilary aliigiza kutangaza mbele ya bibi yake ambaye alikuwa akimrekebisha matamshi. Basi kupitia bibi huyo ndio Charles Martin Hilary alivutiwa na utangazaji. Nafasi alizoshika serikalini. Mnamo tarehe 30 Disemba mwaka 2021, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi alimteua Charles Martin Hilary kuwa mkurugenzi wa idara ya mawasiliano Ikulu, kazi ambayo aliendelea nayo. Na baadaye tarehe 6 Februari mwaka 2023, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi alimteua Charles Martin Hilary kuwa msemaji mkuu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kazi aliyoendelea nayo hadi mauti ulipomfika. Nafasi alizoshika kanisani. Charles Martin Hilary pamoja na utangazaji alikuwa mcha Mungu.
Na alipokuwa anaishi Dar es Salaam aliwahi kuwa mzee wa kanisa na alishika nafasi katika nyanja mbalimbali kwenye kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Dar es Salaam, mtaa wa Mtakatifu Bartholomayo Ubungo. Na mpaka alipoamua kurudi nyumbani kwao Zanzibar, bado aliendelea kuabudu katika kanisa hilo la Mtakatifu Bartholomayo alipokuwa akienda Dar es Salaam. Na kwa hapa Zanzibar alikuwa anasali ibada ya misa ya kwanza kanisa kuu la Kristo Mkunazini. Katika kipindi chote akiwa Mkunazini, yeye na mke wake walikuwa wahamasishaji wakubwa wa masuala ya utoaji, kuwahimiza Wakristo kulishika neno la Mungu na kupendana kwa sababu maisha yetu ni mafupi hapa duniani. Maneno hayo aliwaasa Wakristo na ndugu zake kila mara. Amekuwa msaada na nguzo kubwa kanisani kwenye mambo ya maendeleo pamoja na kutoa ushauri kwa viongozi juu ya kutatua changamoto mbalimbali za kanisa. Na kila mara ushauri wake aliotoa kwa viongozi wa kanisa ulileta mafanikio na ufumbuzi wa changamoto hizo. Maisha ya ndoa. Marehemu Charles Martin Hilary alifunga ndoa na Sarah Doris Mwakanjuki tarehe 7 Agosti mwaka 1988 Kanisa Kuu la Kristo Mkunazini, Zanzibar. Walijaliwa kupata mtoto mmoja aitwaye Faith ambaye ndiye msomaji wa wasifu huu. Pia ana mtoto mwingine aitwaye Josephine Charles Hilary. Na alikuwa mfano bora kwenye maisha ya ndoa, akiwafundisha Wakristo kwa vitendo kwa kuambatana na mke wake. Mafunzo anayotuachia. Charles Martin Hilary atakumbukwa kwa mengi na hasa umahiri wake kwenye tasnia ya habari na michezo. Lakini kwenye familia tutamkumbuka sana kwa ucheshi wake, uchangamfu wake, utani wa kuleta burudani na hamasa katika kazi. Pahala popote alipokuwapo Charles Martin Hilary palikuwa pamechangamka na vicheko. Charles Martin Hilary alikuwa muungwana na mwenye upendo na hasa kuwasaidia ndugu wasiokuwa na uwezo kifedha. Charles Martin Hilary aliwasaidia bila kupiga parapanda au kutangaza. Alimfuata mhusika kimya kimya na alimsaidia kadiri alivyoweza. Kanisani atakumbukwa kwa utoaji. Alihamasisha sana utoaji na kusaidia wengi. Charles ametuachia wosia wa kutoziendekeza stress. Alitutaka tufurahi, lakini alihimiza sana watu wamche Mungu na ametuasa kwamba siri kubwa ya mafanikio ni kuwa tayari kujifunza, na usilolijua uliza, na unapokosolewa kubali kukosolewa. Ugonjwa na kifo chake. Charles Martin Hilary hakuwahi kulalamika waziwazi juu ya ugonjwa uliomsibu wala kueleza taarifa za matibabu. Jambo hilo lilikuwa ni la faragha kwake. Lakini usiku wa kuamkia Jumapili tarehe 11 Mei mwaka 2025 akiwa Dar es Salaam, alizidiwa na kukimbizwa hospitali ya Mloganzila. Alifariki akiwa njiani kuelekea hospitali. Charles Martin Hilary ameacha mjane aitwaye Sarah Doris Hilary na watoto wawili na mjukuu mmoja. Asanteni kwa kunisikiliza. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.